Katika ulimwengu huu, jukumu alilokupa wewe. Wewe uko? Hapana, hauko. Jiguze kama uko. Wewe ni binadamu ama ni mnyama? Binadamu. Uliambiwa aje? Enenda ulimwenguni. Aliambia pastor ama aliambia evangelist ama aliambia wote? Wewe ukiweko? Asante. Wewe umefanya jukumu gani pahali ulipo kuenda? Whether you like it or not. Uwe katika ulevi, uwe kwenye klabu, uwe kanisani, uwe sokoni, uwe endelea kulist. Sijataja penye uko. Yaani jukumu ni lako uweze kuhakikisha umeenda ulimwenguni. Na unapoenda hauendi kufanya conversion. Hello? Hauendi kufanya conversion, ni kudeclare about Christ. Umwambie kuhusu Yesu Kristo, kuhusu wokovu ambaye amekupa, kuhusu vile ambavyo amekufanya kuwa mwanafunzi wake, kuhusu vile ambavyo wewe ni mtendakazi pamoja naye. Na katika hali hiyo sasa utakapomweleza huyo mahali ulipo, kwa sababu whether you like it or not, whether you are joking or smiling, the essence is the mission is at your hands. Umemwona hako? Sasa umeona venye ameanza kusononeka, hata hataki kuongea, kwa sababu akifikiria anaona kweli hajafanya chochote. Alikuwa anafikiria kazi ilikuwa imepewa kiongozi wa kanisa. Anafikiria kuwa uongozi, kazi ya kuhubiri ilikuwa imewachiwa kiongozi wa vijana wanakwaya selected few, akidhani kuwa yeye ako separate, yeye anaweza fanya vituko kwa hii ulimwengu venye anataka. Sasa jue mwanadamu yeyote, kama we si mnyama, jukumu ni lako ambalo umepewa, na uhakikishe, kwa sababu walikuwa wameshapanga na viongozi wakaona ni vyema jukumu la Kristo liweze kuendeleshwa. Wakasema tuitenge juma hili kwa minajili ya vijana. Sisi vijana tumekwisha kugundua ya kuwa vijana, nafasi ambayo tumepewa na Mungu ni vile tulivyoambiwa walivyoondoka, ya kuwa sisi tunahitaji kuwa kigezo cha wokovu kwa wengine. Iwe ni kama tumeelekea katika vyuo vikuu, sisi ni vigezo vya wokovu. Ikiwa tunatafuta kazi, tunatamak, sisi ni vigezo vya wokovu kwa hapo tunapoenda. Kwa hivyo ni wewe ujitambue mapema na ujielewe mapema. Fanya juhudi kwa haraka. Kwa sababu gani? Katika ulimwengu huu, whether you like it or not, believe it or not, God is in control of it. Hello? Yes. Na tukagundua ya kuwa afadhali ujigundue wewe ni binadamu mapema. Kwa sababu gani? Usipogundua kuwa wewe ni binadamu mapema, huenda ikawa mambo itaharibika. Binadamu anastahili kuwa aje? Binadamu anahitaji kuhisiwa kuwa yuko. Hello? Umesikia tukifanya utambulizi hapa? Wana lanet South muko, wana Furieria muko, wana nini muko, wana nini muko, elder pastor mwenye ananisaidia assistant pastor muko. Kwa nini tufanye namna hiyo? Kwani is that a mistake? No, it's being a human being. A human being must feel his presence is felt. Yes. Na ndio unaona ukivaa nguo kutoka kwa nyumba na hata hakuna hata mmoja amekuambia uko smart. Unafanya aje? Ndio maana mnachelewa Sabbath school. Kwa sababu unajaribu kuvaa hii at least mtu aseme ai, na unapendeza. Hakuna, umekimya. A human being yearns to be felt. Needs a touch. Ndio unapolia wakati uko na machozi, unahisi mtu akuja akwambie dada yangu pole, ndugu yangu pole.
Hata kama nakupenda kiwango gani na nikutumie pole online, will you forget me? Will you forget me? Utasema okay, yani umeona of all things unitumie tu emoji ya sorry wakati niko na shida. So you will count me outside. I will not be a human being. So as a human being, you unahisi kuwa uwepo wako uweze kuhisika. Jambo linapokutukia upo mahali pale kwa ajili yake. Na ndiyo maana wakati Mungu alipoumba mwanadamu, alimuumba na akamuweka katika shamba la Eden in that bracket. Na alikuwa akitembea kila wakati hiyo. Na ndiyo aliona ya kuwa aweze kutengeneza hako kwa community. Na ndio hiyo sababu sisi siku zote tunahitaji kuwa katika hali hiyo. Na hivyo katika maisha haya tunayoishi, huwezi kuwa an island. Lazima ukue pahali ambapo mtu anahisi uwepo wako. Kama hakuna uwepo wako unaohisika mahali hapo, you are not a human being. Tukagundua ya kuwa kumbe tunahitaji kuwa na moyo katika Ukristo. Na moyo katika Ukristo kumbe unapatikanaga katika kipindi cha Sabbath School. Wakati tulifikia Sabbath School? Sasa hao ndio wako na moyo wa Ukristo. Hao wenye wanakujaga divine wanakujaga kutupima. Wanakujaga kufanya nini? Kutupima. Kwa sababu gani? Katika kipindi cha Sabbath School, hapo ndio uwepo wako unahisika huko. Wakati ambapo utasikia masomo ya nchi za mbali, unasikia pale Guinea kulikuwa na mtu mwenye mguu mmoja, unasema kai, kumbe kuna mtu mwenye mguu mmoja na anamsafu Mungu, na mimi niko na double foot na hakuna chenye ninafanya. Kumbe I can declare the testimony of God wherever I am. Alafu tunasikia wana free area mko wangapi? 15. Tukihesabu wako 50. Tunasema kai, kumbe yani kwa out of 70 watu 15 tu ndio wameamua kuwa na moyo wa Ukristo. Those things were not written for granted. They were written for a reason. And that's why it means that you need to take your time, engage your time properly, so that you don't miss the heart of Christianity, that is Sabbath school. Because during Sabbath school, you are able to ask a question. You are able to listen on what is happening on the other missions. You can be able to listen on how you're progressing. You can be able to understand that someone is missing somewhere here. You are able to understand that this person never learned the lesson. Katika Sabbath school ndio tunajua kama unasomaga lesson ama usomi. Kwa sababu nitakwambia haya, tupe ujumbe. Sema, oh teacher, wacha nani anisaidie kwanza. Yeah. Na katika hali hiyo nitaona kuwa kumbe huyu mwenye tuko na yeye hayuko kwa nyumba, hakukaliki, ana stima, ana nini. Ninaanza kuuliza, please friend, kwa nini hukusoma lesson? Unaniambia hapana, why this week nilikuwa na mamtihani, nilikuwa na nini, nilikuwa na kazi inanibana, so kwa hiyo ay. My sister, kumbe ulikuwa unapitia makuu, ndio maana hukusoma lesson. My brother, ndio maana ulifikia hivi, ndio maana hukufika hapo. So what do we do? Let's pray for our brother. That weakness imegeuka kuwa sehemu ya wewe kuombewa, and in return you are enriched, umekuwa strengthened, and now you become a human being. So the precious thing that God created for us, we as human beings, one of it is the presence. Na ndio maana napenda kanisa la Waadventista, whether you like it or not. Kwa nini ninalipenda? Kiwango katika kanisa la Waadventista hakuna ati utasema umenyimwa nafasi ya kutoa kile kipaji ambacho Mungu amekupa. Ah, si hapa. Kama umepewa kipaji cha uimbaji, uko na nafasi ya kuimba. Unaweza imba women ministry, unaweza imba choir, unaweza imba vijana, unaweza imba children ministry, unaweza imba. Kama wewe una kipaji cha kufunza, kwa sababu kwa kitabu cha Wakorintho kinasema Mungu ametupa vipaji mbali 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 mbali. Kwa kuna wengine walimu, kuna wengine madaktari, kuna wengine manabii, kuna wengine tofauti tofauti, na kanisa hili lote linaheshimu hilo.
Kama wewe uko na hicho kipaji kitakuwa exploited. Na kwa sababu hiyo tuliweza kugundua ya kuwa ndio kipaji chako kiweze kuonekana, unahitaji kuwa in a community. Kwa hivyo ikatugonga wale wenye tunasemaga mimi sina, wacha tu ni stay at home. Wacha nipunge punge hewa wapi? Yes. Sitaki hapo. Jipange mapema. Kwa sababu for you, God has entrusted you with a certain gift. And that gift which God has given you is for a mission and a purpose. After all, all the gifts that God has given you, they are meant for a reason. And that is glorifying Him. Na tukapata ya kuwa sasa kama hutakitumia katika hali nzuri, wewe unajiandalia mabaya, unajiweka pahali pabaya kwenye red carpet. Hali ya hatari sana. Because you will be accountable of what you have received from Him. God is real. God is real. He did it from Eden. Kwa kutuambia kuwa yuko. Akafuata sisi pale katika nyikani, akamwambia Musa, nipatengenezee pahali ambapo nitashiriki pamoja na watu wangu. Akatoka hapo, akatufuata tena mpaka katika kitabu cha Warumi. Akatuambia ya kuwa kwa kuwa tunaweza kuwa na excuse ya kuwa sisi hatuko wakati wa uumbaji ndiposa tuweze kumjua yeye. Sasa ametufanyia viumbe vyote vile ambavyo ameviumba ndiposa tuweze kumuelewa. Paulo akatuandikia katika kitabu cha Warumi 1:20 ya kuwa amevifanya hivyo vyote ndiposa tuweze kufahamu kile alichokuwa akifanya katika uumbaji, ndiposa tusiwe na any excuse. So there is no excuse ya kuwa Mungu hatendi. Jukumu langu na lako sasa hivi ni kuwa washiriki katika matendo. Na katika hali hiyo, si ati kuvaa nguo kuweza kutambulisha siku ipite vizuri. Hapana, ni kuhakikisha wewe kama mtu binafsi katika nafsi yako umekwisha kugundua ya kuwa hakika mimi niliumbwa kwa sababu, na ni jukumu langu kuhakikisha ya kuwa yeyote yule ambaye tutakaye karibiana naye amepokea wokovu, amekuwa mwanafunzi, amekuwa mtendakazi katika shamba la Bwana. Uliza hiyo jirani, unasikia kweli? Mambo ni mangapi? Mambo ni hayo. Mambo ni hayo. Kwa hivyo vijana wengi huwa tunapoteza kwa sababu sisi hatujawapa nafasi ya wao waweze kukua, wamefiliwa, their feelings have been felt. Na ndio unaona kwa nyumba sisi kama wazazi tumekuja tumetamani kuangalia news na TV na simu na nini. Siku hizi hata tumebadilika, sisi ndio tuko YouTube. Vijana tunaingia kwa nyumba tuna expect tuambiwe, kijana wangu umeshinda aje shule, umekupeleka aje, umekatiwa na nani? Nani amekuwa at break? Hakuna hata yule anayetuuliza. So we are looking for sites where our presence could be felt. And that is where we are getting lost. Tukapata ya kuwa hakika when we are engaging more on this technology, we find ourselves that tumeingisha junk, more junk in the brains, whereby we realize that 74 GBs ndio tuna absorb kwa akili zetu. 74. Na ninawapea mathematics kidogo, chukua biro na calculator. 74 GBs tuna absorb from social media, from wherever, what and what, what you can observe and what and what, you receive 74 GBs. But the mind utilizes only 0.58 GBs. Hiyo ndio ina make kitu constructive. 0.58 GBs. Sasa calculate 74 minus 0.58. What is the answer? Unaona hata mmeshinda kucalculate haraka kwa sababu mna depend machines.
At least mngesema 73 point something. So that 73 point something GBs inaenda wapi? Tukasema ya kuwa ndio unaona vijana na watu wengi hawalali because hizo 73 GBs zinaruma monga around, ziko katika mawazo yetu. We have sleepless nights. Ndio unasikia the rate of crimes zinaongezeka kwa sababu there is wastage of resources in the mind. Ndio maana kuna wakati mwingine watu husahau simple things, mpaka mtu kiwango to a level chenye ni simple unakuta amesahau. Like now uko kwa nyumba na hapa kukageticha kuna mboga. Umekaa kwa nyumba alafu unaanza kuulizwa umepika mboga gani? Si kuona mboga, hakuna mboga haki. Mumeona jambo kama hilo kwa plot ama kwa nyumba? Unakuta mtu anasema ya kuwa nimekaa tu kwa nyumba na sioni mboga. Na akiangalia kwa shamba kuna kasukuma. Bali ambapo mtu anaweza lala njaa na ili hali anaona mboga. Akili function. Hii 73 GB ndio zinamfanya akili function. Na ndio maana inafika vijana wakati wa kuoa, kijana anasema haki sijaona mtu mwenye ninapenda. Kwa sababu nini? Technology imemuengage. To a level anaangalia watu wa USA, height, American height, ameangalia nini? Ameangalia sijui kutoka Tanganyika, ameangalia kutoka hapa, watu wako na mafurumbanya wako sawa. Sasa akijaribu kuangalia wa hapa, anaona ni kama haoni vizuri. Technology. Sasa ku make decision kwa sababu 73 GB zimejaa kwa akili, unakuta ya kuwa hawezi make decision. Ndio unasikia anasema it's better I stay single. Who gave you that mandate of being single? While God himself said and declared it is not good for man to be alone. So you become another God. The reason being, umeengage kwa vitu inapita juu ya hewa. Technology, technology. So you got to make simple decisions. So we bought that this week. We need to engage on good things. We sacrifice our minds according to what Romans 12 says. Yeah. Tuweze kujitakaza. Tuweze kujitakaza. Tufanye miili yetu iwe kafara. Sisi ni makuhani wapendwa. Sisi ni makuhani. Makuhani wateule. Milki ya Mungu ambao tumeitwa pamoja naye, tuwe watenda kazi pamoja na yeye. Hiyo hujasikia? Huyo amelala, ulize huko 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 kweli? Yes. Mwambie wewe ni foreman. Yes, engineer architecture yako. Yes. Whereby wewe unafaa kukua pamoja na yeye katika utendakazi. Sikia huyo mtoto akuje anipe story. Huyo ndio mtoto wangu anaitwa Miriam. Sikia yeye. Wewe foreman.
Wasichana watatu wenye walikuwa wanaitwa Ruth, Rachel na Janet. Ruth, Janet na Rachel walikuwa wanaenda kucheza juu walikuwa wamemaliza kazi yenye walikuwa wamepewa. Wakafika hapo kwa mtoni wakasikia sauti kadogo ikiwaita. Wakaenda kuona, wakaona mama mwenye amezeeka anakaa tu hapo kwa mawe na ni mchafu, hajawahi oga. Sa akawaita akawaambia, sikia nyinyi watoto, nataka mnyooshe kama nimekaa hapa kwa juu ya hii mawe kubwa. Wakaanza Rachel na Janet wakaanza na vile ni mchafu. Kwanza tulikuwa tunakuja kucheza, si kufanya kazi. Ruth akasema, mama, mimi nitakuosha. Akaanza kumwosha, Masenya alimaliza, akaanza kumpeleka juu ya nyumba yake, ilikuwa pale juu yenye imezeeka sana. Akampeleka hadi pale juu, akasema asante, hata kama alikuwa poa, akasema Mungu atambariki. Amen.
Ulikuwa unangojea nimalize summary ya the whole week.
Huenda ukawa umbwa mfu. Topic. Huenda ukawa umbwa mfu. Huenda ukawa umbwa mfu. Unajuaga umbwa mfu? Umbwa mfu anakuwaga wa maana. Sasa utajuaje juu ya umbwa mfu na hata yule mwenye ako hai haumshughulikiagi vile inavyostahili? Ule mwenye anakuwaga hai unampeaga chakula aje? Unaokota ile kidogo kidogo unamrushia. Fungie hiyo mbwa kwenda huko nje. Kwa maana si wa maana. Hii statement inatumika mahali gani? Ya kuwa uende ukawa umbwa mfu. Tunaishi katika ulimwengu ambapo mawaidha ni mengi. Mawaidha ni nini? Ni mengi. Neno la Mungu linatuongoza. Wazee wanatupea hekima, manabii wanatuonya. Kila upande kuna ujumbe ambao unatoka kwa Mungu kuja kwako. Je, ujumbe unapokufikia huwa unaonaga ni serious ama ni mzaha? Kwa wakati mwingi wengi tunaona kuwa ni mzaha. It is not serious. Mpaka itakapokuwapenia ndipo utakaposema ni ukweli, ni ukweli. AIDS ikakuja, watu wakaambiwa AIDS imekuja, AIDS imekuja. Watu wakaanza kusema kwani ilikuja ikule miti? Inapokukupata ndio unasema oh, kumbe ni serious. We thank God because unajijua mapema na unajua unakuwa confident na Mungu anaendelea kukusaidia. Now I'm heading where nataka kukuambia. Tumependa mzaa sana. Tumependa nini? Mzaa sana. Kiwango ya kuwa unasema I was not serious, I was just joking. Hiyo just joking ndio umeiweka mpaka katika mambo yako serious. Ukiangalia katika kitabu cha Lamentation, fungua 3 fungu la 22, inasema kitabu cha Lamentations, Maombolezo 3:22 inasemaje? Kama si hakuna mwenye Mswahili, we changamka bwana. Na unajua mmeanza kuniangalilia sana, mnasema yes. Inasema
Lamentations 3 verse 22.
ehe, inasemaje?
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii.
Aha, wacha nikuulize, unafikiri kama si Mungu ungekuwa ukosefu? Kwani unafikiriaga vile ambavyo uko hai ni mali ulio nayo? Unafikiria yale ambayo unatenda ndiyo yatakao kufanya ukue vile ulivyo? Katika hali ya maisha ya wanadamu, utende mema, utende jambo gani, hakukosi yule ambaye atakaye kumulika. Ukifanya mazuri unajifanya. Sasa wewe umejiita kimbelembele, wewe ndio Lowington. Mtu anaanza kukupangia sasa, anasema kwa sababu wewe unajitambulishaga mbele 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 mbele, sasa tutajua penye unaenda. Anakuweka kwa kiti ama kwa kitanda ukilala. Ukienda kuamka unasikia miguu imefura. Hauwezi kuamka. And many others. Kwani hujasikia wengine wakiwa wanaua wengine? Haujasikia kwa wengine kuna wengine wanawafanya vile ambavyo walivyo? Wanadamu kupitia kwa ibilisi ambaye ni simba, huwa roho yao kama haipo karibu na Mungu, ni viumbe vingine. Utashangaa leo mnakula kwa moja pamoja. Alisi alianza kuimba hiyo wimbo kwa wale wanaimba. Ule mwenye mnakula kwa yeye na yeye kwa meza ndiye anafanya nini? Yeye ndiye anakumaliza. Na ndivyo hivyo ilivyo katika hali ya kawaida ya wanadamu.
Kuna wanadamu wengi ambao hawataki kuwa pamoja na Kristo, ndiposa maisha yao ikawe salama. Kwa sababu tuligundua hakuna vile ambavyo utakavyokuwa na Kristo na ukabaki vile ulivyo. Kwa kuwa yeye ndiye anayehakikisha mwelekeo wa maisha ya mwanadamu. Lakini tumefanya mambo katika ulimwengu kuyaona kama ni mzaa. Kila kitu ni mzaa. Hatugundui ya kuwa kama si mapenzi ya Mungu haungekuwa vile ulivyo. Huenda ikawa labda maisha yamekulemea katika ukosefu wa fedha, katika upungufu wa jambo fulani, lakini kuna wengine wako zaidi yako. Ndiposa Mungu anatuambia tusiwe na maswali mingi, kwa nini hili? Kwa kuwa yeye anashughulika. Kile ninachofahamu ni kitu kimoja, ya kuwa ameahidi, ninao mpango mwema juu yako. Uliza huyu anasomaga hiyo verse ama anasomaga ile episode ya kusema nimelemewa na maisha. Ense. Hiyo ndiyo amesoma hiyo. Sasa sikiza, wacha mzaa. Elewa kama si mapenzi ya Mungu haungekuwa vile ulivyo. Ndio ugonjwa umekushika, ndio labda umeenda ukapata ajali, ndio labda katika sehemu moja kuna jambo limekutukia. Angalia kwa sehemu nyingine. 1995 tulipokuwa tunateremka kwenda Kisii, tukafika pale Kabrong, tuliweza kupata accident. Tulipopelekwa Kabrong Hospital, watu walipelekwa, wengine kule moche, wengine wamekatwa miguu, wengine ni vidole, wengine wameng'olewa macho, wengine wamekwaruzwa. Sasa nilipouliza sister yangu ako wapi, nikaambiwa hebu angalia kama hujamuona muonge ile room nyingine ya watu wenye waongeaji. Nikafika hapo nikaambiwa hapana, si hapo, ni hapa kwingine. Nikampata amekatwa kidole. So nikagundua okay, kumbe kuna wengine wameingishwa kwa baridi, kuna wengine wako wanashughulikiwa, kumbe mimi niko hai. Ndio nikasema okay, kumbe katika hali ya maisha haya vitu hutendeka, na kwa sababu mengine hatuwezi tukayafahamu, lakini kama unanisikia, kama uko hai, ni neema za nani? Na hivyo basi, wakati ambapo umepokea neema hiyo, wacha wivu. Wacha wivu, kuwa binadamu. Kama kitu ni kizuri, sema ni kizuri. Venye mmevaa smart hivi mnapendeza. Ambia jirani yako pastor amegundua, hata kama hukugundua mapema. Si umesikia kuna mwingine amwambii kwa sababu ako na wivu. Hii yenye hata sijatoka kumaliza kusema, na ndio hiyo ume experience. Kama si mapenzi ya Mungu, licha ya upungufu, hata kama umekarakrash ama umefanya venye umefanya, you look good. Yes, ni kwa mapenzi yake sisi tuko hai. Na hiyo basi si mchezo. Unahitajika basi uweze kufahamu jambo hili. Kama Mungu amekupa kila ambacho amekupa, kuna kitu ambacho angependa wewe uweze kufanya. Na namshukuru Mungu kwa sababu hiyo, ya kuwa yeye huwa anamaliza, sisi tunakuja tu kupanguza. Kama ni kuandaa chakula, anaandaa kabisa mpaka kwa meza, mpaka ikiwezekana anaweza kuwekea kwa mdomo utafune. Yako tu ni kumeza. Na halafu anakushirikisha katika upendo huo. Katika sehemu ya wokovu yeye alimaliza kitambo, akaandaa kabla ya uumbaji wa ulimwengu. Na ndio kutudhihirishia ya kuwa anatupenda, alimtuma mwana wake ndiposa sisi sote tufikie wokovu. Kwa maana jinsi hii hata akamtoa mwana wake wa pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Kuna huyo jambazi amekusumbua, ni mtu anahitajika apate uzima wa milele. Kuna huyo adui ambaye hamwezi kushirikishwa katika kiti kimoja. Afadhali akulie juu ya meza ni kulie chini ya meza. Anahitaji apate wokovu. Kuna yule ambaye tutafika tusalimiane hivi, hatutaonana macho kwa macho. Sasa imefika kipindi ambacho Mungu anakueleza vilivyo ya kuwa hata huyo mwenye amsalimiani, ni jukumu lako kuhakikisha asipotee, bali hawe na uzima wa milele. Kwa sababu wewe katika kitabu cha Steps to Christ inasema wewe ni mtendakazi pamoja na Mungu.
You are a co-worker with who? Akiomba 9 by 9 au mupatii patiko. Huwezi kumupatia kokoto, anataka 9 by. Amesema wote wafikie wokovu, na wokovu huo ni kutoka hata huyo adui yako ahakikisha ameupokea. Sasa vijana mahaters tutaduaje? Sasa we change our system whether we like it or not, kwa sababu tumepewa jukumu hilo. Mungu hahitaji mambo makubwa, yeye amekwisha fanya, kwa sababu gharama alilipa. Alilipa na wiwa naye dhambi ilitiawa ali hiyo. Yeye ameshaleta wokovu, ni wewe kuweza kuchukua wokovu binafsi. Ugundue ya kuwa huyu amekuwa adui yangu, lakini anahitajika hata yeye apate wokovu. Badilisha hasira iwe furaha kwa huyo. Badilisha chuki iwe upendo. Badilisha kutoonana kuwa ni sermon ya kumbadilisha aweze kuona upendo mkuu wake Yesu Kristo. Kwa hivyo rafiki, whether you like it or not, uwe pale ulipo ama umekuja kimakosa. Unajua kuna wengine anakujaga kanisani kimakosa akiwa anapimia venye anataka kuangamiza, lakini leo hii ujumbe umekupata ya kuwa licha ya kuwa umekuja kanisani kimakosa, it is not by mistake. There is a reason why God has done it, because he has granted that opportunity, whether in hatred, whether in love, to ensure that each and everyone receives salvation. Na kitu tena, wacha nikuambia tena kitu kingine, upende huyu Mungu hata kama hutaki kumpenda. Alipotutuma anatuambia msiende kwanza. Wanafunzi wakati Yesu alipokuwa anaondoka aliwaambia msiende kwanza mpaka mtakapopokea power. Si hii yenye wanasemaga. Ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:4 aliwaambia ngoja mpaka mtakapopokea nini? And that power is the Holy Spirit. Anakuambia sasa ndio wewe ni mtendakazi pamoja nami, lakini tulia kidogo, pokea power, the Holy Spirit. Ambia rafiki, ninajua umesikia kufanya mapenzi ya Mungu, lakini ngojea power. Ambia yeye ngojea power. Kama sitasikia sitawacha. Mwambie ngoja power. Yaani Roho Mtakatifu. Yes. How loving is God, our God. Yaani Mungu wetu ni mwema aje. Imagine anakupatia mission na alafu anakuongezea na kuambia uende ukafika pale ukapata mahaters ni wengi, uende roho yako kaza kama binadamu ukasikia ni kama umpendi unampenda, anaona sasa wacha nikubadilishie kwa sababu uende unampenda ama umpendi, wacha nikufanye namna hii, wacha nikupe nguvu atakayekuwezesha. Kwa sababu sitakuacha kama yatima, nitakupea msaidizi. Ile kiwango ya kuwa ukisikia ni kama ninasikia nikikuona ninatapika, roho inakwambia relax. Hata hiyo ni candidate ya heaven. Relax. Na hata hivyo wacha niwaambie, tuligundua ya kuwa utakaposema kwa nguvu zako nitafanya kazi, you will never make it. You will never, even loving without the Spirit is nothing. Even saying the truth without the Spirit, that is not truth, that is complete lie. Hata kukwambia, wacha nikwambie ukweli wa Mungu. Mimi si kusema kama si roho, hiyo ni uongo. Kwa sababu roho atakufanya itoke ikiwa vizuri. Maana tutaona tunda la roho. Ndio haikusema ukweli. Na kwa kile kitakachoonyesha hukusema, unaendelea kuonyesha tunda la upendo. Unanivumilia bado licha nikiwa nimekukasirisha, unanivumilia bado. Aha, wakati ambapo nimeona chukizo bado unakuwa long servant. Kwa sababu hiyo sasa roho, waabuduo Bwana wanaabudu katika roho na nini? Kwa hivyo lazima roho atangulie katika kila jambo. Hata vijana ndio upate mchumba anayestahili, lazima roho atangulie ndani. Sio kuwa na plan B.
Usema nimekacheki na nikaona kako fiti. Nikabie. Kana ni bada. Ulicheki venye kameklad. Kakiz. Uliona kale kaboi venye kanasonga. Mami usiniambie nimuache. Baba haki usiniambie. Hiyo ndio inasonga for some time. Unasikia you are not my type. Kwa sababu Roho hakukusaidia kuchagua. You chose by yourself. And that's why Christ himself understood us very well. And he said, I want you to go be a testimony. Go and witness. But before doing that, wait until you receive the power. And how will you know that you have received the power? Atakupa nguvu. Hata kuenda pale hitakuwa ni kusema nilete transport. Utakuwa unachomoka tu. Ikifika ni kukuja Lanet hapa kuna ushirika, unasema tu ni mapema ndio best. Ningekuwa nimefika hapa. Kuna Bible study imetangazwa, hiyo ndio hiyo. Kuna weekdays, maombi ya Jumatano. Hautangojea kuambiwa aki tafadhali washiriki. Kuna maombi ya Jumatano. Ule mwenye akuji, there is no power. Akikuja anakusukuma mbio, nauliza enda, kwani siku hizi hamtengenezi maombi ya Jumatano? Kwa hivyo sisi kama watu wa Mungu tunahitaji hapa tuelewe jambo hili ya kuwa tumepewa jukumu, tupende tusipende, tuwe watumishi pamoja na Mungu. Na katika hali hiyo tuhakikishe ya kuwa tumefanya wengine wapate wokovu kupitia kwetu, kwa sababu Mungu alileta wokovu kupitia kwa mwana, na hivi sasa ametupea sisi kama watendakazi pamoja naye. Uwe katika soko, wewe ni mtendakazi pamoja na yeye. Uwe katika klabu, wewe ni mtendakazi pamoja na yeye. Uwe wewe ni daktari, wewe ni mtendakazi pamoja na yeye. Amekwisha kuchagua pahali ulipo kama binadamu kuhakikisha kila mmoja amefikia wokovu. Muulize huyo jirani, unasikia? So ni hayo, wewe uanze kujitafuta. Uanze kujitafuta sasa. Sasa nitafanya aje? Na hii kanisa ni mzuri by the way. Unapojitafuta unaambiwa it is rare, ni rahisi kugundua vile ambavyo uko. Sasa nitafanya nini? Unaambiwa wewe ni mzuri kwa uimbaji. Imba to a level. Si mwalimu aanze kusukuma akikwaya mimi niko nyinyi hamko. Wewe kuja imba. Kutokana na kuimba kwako umeendelea kufanya mvuto. Kama kufunza lesson si kusema haki si wewe. Funza. Kama ni kupanguza viti, wacha kusema haki karibu haki tukujeni, last time mliniachia viti peke yangu. Kuja panguza viti mpaka watu waseme hai, kulikuwa na mtu mmoja hapa wa kupanguza viti. Huyu alikuwa anafika mapema. Kama ni jukumu ambalo umepewa, Mungu hahitaji mambo makuu, anahitaji madogo madogo. Ambia huyu madogo madogo. Madogo tu. Yaani kuamka na kuuliza jirani, umeamka aje? Ninaona shamba yako kuna makwekwe. Kunaendaje? Nisaidie, ni ugonjwa mgongo. Oh, mgongo inakuma, kuna dawa lakini meanwhile niko na something nitahakikisha hiyo shamba imepaliliwa. Na kwa sababu hiyo, wacha kwa sababu tuko na mkutano wa maombi juma hili, wacha nitaishughulikia next week. Lakini pesa ndio hizi, nitakuja kusupervise. Huyo jirani ukitoka hapo, utahitaji kumwambia akuje kuwa mshiriki. Kwa sababu umemgusa pale, umemsalimia, umemgundua. Alikuwa katika kipindi kigumu, umehakikisha ameweza kufanikiwa, hata kusahau. Na ndio tunaambiwa sisi tuweze kuwa washiriki katika matendo. Ni yale madogo unayoona unapuuzilia, unaweka mzaa ndani yako. Hayo mambo madogo ndiyo yatakayofanikisha wokovu wako. Wacha nikupe kisa cha mwisho. Kitabu cha Samueli wa kwanza 18 fungu la 3. Kulikuweko na wapenzi waliokuwa wanapendana sana. Hapo tunazungumzia wakina Jonathani, Sauli na Daudi. Katika kipindi hicho Kulikuwa na kipindi ambapo Sauli alikuwa katika uongozi na Jonathani kijana yake mkuu alikuwa na kisiwa kuwa yeye ndiye atakayechukua nafasi ya babaye ilivyo ada. Lakini kipindi kilipotimia, Jonathani aliweza kugundua jambo moja, ya kuwa Mungu na uwepo wake uko katika Daudi, na akaweza kugundua ya kuwa kama uwepo wa Mungu hupo hapo, ni sharti tujiunge na kusikia Mungu kuliko kusikiza feelings za binadamu, which is very difficult to us. Wengi tunajitakia makuu, lakini Mungu angependa uweze kuchukua mwingine kuwa bora kuliko wewe. Katika moyo wako, kile unachofanya hakikisha ya kuwa hujitakii makuu kuliko huyo mwingine. Chukulia huyo mwingine mzigo kama huo wako. Hivyo ndivyo Jonathani alipofanya. Baba yake alipofika anataka kuangamiza Daudi, aliweza kuona si vyema baba yake anavyofanya. Alichukua fursa ya kuweza kumsaidia kwa mambo tu kidogo. Anamwambia, nimeahidi itakapotimia, nimepangiwa mabaya nitakuambia. Daudi akimwambia Sauli, akisikia Jonathani akisikia Sauli amepanga hapa, anamwambia hapo ni kubaya, hapo ni kubaya. Na huyu anayemwambia hapo ni kubaya ndiye anakisiwa kuchukua ufalme. Angemkanyagia aseme sasa hii kabuto hata hivyo kanataka kuchukua my position. Ndio kanataka kuwa elder. Ndio anataka kuwa nini? Ah, wacha nikamalizia hapa chini ya grass kabla akajafika. Nikamalizia hapa. Lakini Jonathani hakuzingatia hilo. Kwa kuwa nguvu za Mungu zilikuwa zimemwambia Jonathani, sikiza, huyu ndiye mpaka wangu mafuta. Na vile ambavyo Daudi alivyo behave kwa baba yake Sauli, na Jonathani alikuwa akitazama akasema, indeed this one is the anointed one. Na ilipotimia kipindi ambapo sasa hawa wapenzi wameendelea vyema, muda unafika vile ambavyo tunajua kuna fursa, nyakati, there is time and season for. Huwezi kuwa hai kila wakati, kuna wakati utakufa. Unajua hivyo? Uliza huyo, unajua kuna wakati utalala. Wacha venye unakaka kwa Twitter, kwa TikTok 24/7 ukifikirie kuwa usiku hauko na mchana huko. Haugundui masaa. Wacha venye unafikiriaga, unafikiria maisha ni raha peke yake. Mpaka unasema ni afadhali ulie kwenye brado kuliko kwa kucheka kwa bodaboda. Unafikiri life ni smooth forever. Vile ambavyo nalala kwa Dr. Mattress, unafikiri watu hao kuanzia kwa box. Vile ambavyo umepata hiyo permanent nyumba, ujue kuna wengine walikuwa wanaishi kwa nyasi, hujui. Unafikiri maisha ni constant. Elewa kuna majira na nyakati ya kila kitu. Yes, kuna wakati wa kupendwa na kuna wakati wa kuwa. Vijana kunasikia? Wacha kufikiri venye ulianza ukipewa furaha ndio utamalizia. Kuna pahali utapewa hate speech. But now chenye ningependa kukuambia ni hiki sasa. Kama hayo majira yako na umekwisha kuyapokea, gundua hivi. Ni vyema mapema kuwa kufanya kind. Kuwa kind. Kufanya mema, doing good, doing what is right from the beginning. So that hiyo itakuwa kumbukumbu yako wakati huo ukifika. Jonathani alitenda mazuri kwa Daudi kabla Daudi akuwe mfalme. Ilipotimia Jonathani ameondoka, Daudi hako katika kwenye uongozi. Ukiangalia katika kitabu cha Samueli wa pili 9, Daudi anakumbuka, anasema, je, kuna yeyote ambaye amebaki katika nyumba ya Sauli nikamuonyeshe ukarimu? Akapatikana mmoja anaitwa Mefiboshethi. Alipopatikana Mefiboshethi hakuwa vizuri, alikuwa kilema. Aliposikia Daudi ameita kuwa aweze kuja katika kiti chake cha ufalme mahali alipo, aliweza kujiona kuwa yeye ni mbwa mfu. Kwa nini? Huyu kulingana na historia, baba yake, babu yake, kila alichofanyia Daudi, Ange expect kama Daudi anaweza kuwa friendly. Huyu ambaye alikukosea tangia utotoni. Yaani huyu alikuwa amepewa kumbukumbu vile ambavyo unaambiwa sikiza. Unajua hiyo mbuchi hatuendi pamoja. Hii familia hatuendi pamoja. Huyo alinifanyia tukuli pamoja. Huyo alifanya hivi. Sasa hiyo historia ilikuwa imezunguka kwa mawazo ya Mefiboseti. Lakini kuna jambo ambalo Daudi alikuwa ameweka moyoni, kile ambacho Jonathan baba yake alichokifanya. Alifanya nini? Jambo tu ndogo, kumuonyesha upendo, kumguard wakati ambapo kuna shida. Mpendwa, fursa ambayo umepewa katika hali hii ya maisha unayoishi ni wewe uonyeshe mambo madogo, uhisi uchungu wa huyo ambaye unamfanyia. Kiwango ya kuwa kabla hujamupa taraka, kabla hujamuheartbreak, hakikisha unagundua kuwa nikimheartbreak atafika mbinguni. Utafute namna ya kumheartbreak katika njia ya upendo. Umpe space ya kubreathe ndio afike heaven. So that this kindness which you are doing, tomorrow you will be walking and this person will be driving. You will receive some reward of kindness. Utasikia unaambiwa, we kidogo, ngoja huyo aingie ndio tuendelee. The reason ulimheartbreak pole pole. Na anafeel bado unataka kufika wapi? Mbinguni. And that is what Jonathan did. And through this, David rewarded. And that's why, my friend, I'm telling you, live alone in this world, even the world to come, that is heaven. It is not big things that you are going to do so that you inherit heaven. Jesus declares in the book of Matthew chapter 25, start from 41 to 46, is the little things where you saw someone and you felt that problem to be yours. Uliniona nikiwa uchi, nikiwa nimevaa kinyasa iko na viraka vya brown, ukaona hapana, niko na nguo nyingi zimejaa kwa sanduku mpaka zingine panya zinalalia, afadhali nipee huyu. Hayo madogo. Uliniona nikiwa njaa, midomo imekauka, hata lipstick sina, ukanipatia maziwa nikala. Kwa hayo madogo uliyoyafanya, hayo njoo ule raha ya baba yako. Brethren, kwa nini ubaki katika ulimwengu huu? Ni vigumu kupotea, because Christ has done everything for you and for me. It is simple to enter heaven. Ambia jirani, unasikia? Mwambie it is simple to enter heaven. Fanya mambo madogo. Hakikisha ya kuwa hujavunja mwingine moyo. Hakikisha umempea nafasi ya kuwa mwanafunzi. Na hata yeye aende kusema ya kuwa Wakristo ni watu wazuri, kwa sababu wakati atakuacha atakuacha akiwa amekuombea. Na hivyo basi hataki upotee. Na kutoka hapo mwingine atasikia asema afadhali niolewe na Mkristo, kwa sababu sitakuwa ninavunjika moyo ile ya kuangamia. Nitakuwa niko sawa, nitakuwa nimebaki kama binadamu, sitakuwa mnyama. And that way, I'm telling you, the Lord will have a share for you. Maneno ya kuwa huenda ukawa umbwa mfu ni ya watu ambao wana regret, lakini sisi ambao tumekwisha kugundua, sisi tunajua ya kuwa mbinguni ni kwetu na tunaendelea pale. Kwa hivyo hakuna sababu ya sisi kuangamia. Vijana, hakuna sababu ya yeyote kuangamia. Yeyote atakaye kuja karibu na wewe ni fursa nzuri ya kumweleza kuhusu upendo mkuu wa Yesu. Lanet South Church Choir, hamujasimama?
Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona.
Unabii unatimilika, anakuja kwa upesi. Dalili sasa zinaonyesha anakuja kwa upesi. Unabii unatimilika, anakuja kwa upesi. Shika sana wewe ulicho nacho, mtu yeyote asikunyang'anye. Naye ashindaye nitampa kula matunda ya mti ule wa uzima. Shika sana wewe ulicho nacho wewe, mtu yeyote asikunyang'anye. Naye ashindaye nitampa kula matunda ya mti ule wa uzima.
Magonjwa ya ajabu yaonekana, vifo mbalimbali, wapendwa wetu wanapotea, mataifa yanapigana. Hakika dalili hizi zote zaonyesha mfalme yuaja karibuni.
Je, mwenzangu umejiandaje kumlaki Bwana Yesu? Ajapo atukute tayari, twende naye juu mbinguni. Mwenzangu umejiandaje kumlaki Bwana Yesu? Ajapo atukute tayari, twende naye juu mbinguni. Shika sana wewe ulicho nacho, mtu yeyote asikunyang'anye. Naye ashindaye nitampa kula matunda ya mti ule wa uzima. Shika sana wewe ulicho nacho wewe, mtu yeyote asikunyang'anye. Naye ashindaye nitampa kula matunda ya mti ule wa uzima. Shika sana wewe ulicho nacho, mtu yeyote asikunyang'anye. Naye ashindaye nitampa kula matunda ya mti ule wa uzima. Shika sana wewe ulicho nacho wewe, mtu yeyote asikunyang'anye. Naye ashindaye nitampa kula matunda ya mti ule wa uzima.
Uwe jinsi ulivyo. Wapendwa, tafadhali njoo ushiriki naye katika matendo ya kuhakikisha malengo aliyokuitia, aliyokupa wewe kuwa hai yametimia. Ombi langu ni ya kuwa yeyote yule ambaye amesikia neno hili asibaki vile alivyoingia hapa, aanze mwanzo mpya wa kuhakikisha ameshiriki katika matendo yale Kristo aliyotuonyesha, ndiposa zote tuweze kufikia ufalme. Sasa ombi nitakalolifanya ni hili kwa huyu ambaye anasema, mimi Mungu sijui nitaanza wapi, nitaanza aje, hebu nipe formula. Huyo ndio nataka kuombea. Kama hilo ndilo ombi lako na sisi zote tungependa kushiriki katika hilo, simama tuombe kwa pamoja. Baba, imefika mchana mwema, sabato tulivu uliotupa tangia uumbaji, viumbe vyako tunaendelea kuifurahia, lakini kuna mengine tumesikia siku ya leo na yakawa mengine mageni katika masikio yetu. Kumbe umetuumba katika ulimwengu huu ukatupa nafasi bora ya kuhakikisha tumekuwa watumishi pamoja nawe. Kuna wale ambao katika mioyo yao wanasema sasa tumesikia na tutaanzia wapi? Baba, tumesimama mbele zako tukisema ya kuwa sasa vile ulivyoanza kazi nzuri Basi iendeleshe kati yetu, tupe formula, tupe njia ya kuweza kufanikisha hilo, ndiposa tuweze kutumika vile unavyotaka. Sifa na utukufu ukurudie. Na basi Baba, naombea kundi lingine ambalo limefika mahali hapa, familia zikiwa zimeng'ang'ana, basi leta utulivu kwake. Kuna wengine ambao viungo vyao vinauma, wewe ndiye tabibu mkuu, tunatangaza uponyaji kwao. Asante Baba kwa sababu unatupa mwanzo mpya katika maisha haya. Na sisi kama vijana ambao umetupa juma nzima la maombi, Baba usitusahau unapozuru wengine. Na kuna kundi lingine ambalo lilitamani liweze kufika, liweze kusikiza. Baba, nao usiwapite, kwa sababu Roho wako ako na nguvu wa kuingilia kati na kupanua kila ambacho amesikia, ndiposa hata naye ashirikishwe katika upendo mkuu. Asante kwa uongozi wa kanisa hili, na asante kwa ujumla kwa uongozi kwa kanisa lako katika ulimwengu mzima. Baba, tupe nguvu katika utendakazi. Tunapoendelea kufanya wengine kwa wanafunzi, Baba, nasi tutie nguvu, tuendelee na kazi hiyo, tufanye wengi waweze kuona utukufu wako, zote tuende nyumbani kupumzika. Asante kwa mchungaji, na asante Baba kwa watu wote ambao wameshirikishwa kuingia mahali hapa. Hajaingia kwa makosa, ameingia ndiposa uweze kuzungumza pamoja naye, naye mpe mwanzo mpya. Na yule ambaye amekata kauli, itakapopendeza achukue hatua ya kuweza kushirikishwa katika ubatizo, Baba mpokee, kwa sababu ameandaa moyo huo saa hii. Ajiandae kuendelea kukupokea, kwa sababu unakuja upesi. Hakuna yote ambaye angependa akose kula matunda na kufurahia mbinguni. Sisi zote tunataka hilo. Hebu Baba, utakaporejesha ufalme, tukulaki mawinguni. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. God bless you.